Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kusearch kuzitafuta mahala pengine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu popote ulipo. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi? Wenyewe wanapenda kujiita mabingwa wa nchi, ikiwa tu ni mara yao ya 4 mfululizo wakiweza kuchukua kombe hili la Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafahamu kabisa msimu huu wa 2020-21 wameweza kufanikia kuweza kutangaza ama kutangazwa kama mabingwa watetezi kwa mara nyingine ya 4, wakiwa na ubora wao ule ule wa kikosi kipana, kikosi ambacho kimesheheni mabilioni ya pesa, kikosi ambacho kina mafundi wengi wazuri ambao wameweza kuisaidia klabu hiyo kuweza kupiga hatua na kuweza kufikia yale malengo makubwa, ikiwa tu ni moja kati ya vilabu vikubwa kabisa. Nikwambie kabisa imeingia kwenye ile orodha ya vilabu bora ikishika nafasi ya 13. Imagine kwa klabu kutoka Tanzania ikiweza kushika nafasi ya 13 vilabu bora kabisa barani Afrika. Hayo pia ni mafanikio. Sasa unaambia kwamba maboresho yameshaanza ya kikosi msimu ujao. Unafahamu kuna wachezaji ambao klabu ya Simba itawaacha mwisho wa msimu huu. Lazima iweze kuwaacha waendelee na maisha yao mengine, kama ulivyoweza kuona kwa Young African wakiweza kumwacha Haruna Niyonzima. Sasa wakiwaacha, kuna wachezaji ambao watasajiliwa, na moja kati ya wachezaji ambao watakaosajiliwa unaambiwa ni huyu raia wa Kongo, moja kati ya viungo hatari kabisa, viungo washambuliaji ambao wamekuja ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ikiwa tu ni maboresho yao ya kuweza kusajili. Unaambiwa kwamba kuonekana kwa sakata la Bernard Morrison, huenda Bernard Morrison akaondoka kwenye kikosi cha Simba muda wowote. Kwa hiyo wakaweza kumtafutia mbadala wake. Hapo nazungumzia Bwana Vumbi Gimbi. Huyu ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakiweza kugombewa kwenye masuala ya usajili. Hapo awali walikuwa wakitakwa na Young African na pia TP Mazembe, na pia wao walikuwa wakiweza kumtaka Vumbi ili aweze wapate huduma yake, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wamezungumziwa sana kwenye bara la Afrika wakiweza kujihusisha na vilabu vikubwa kama hivyo. Sasa unaambiwa kwamba CEO ameweza kufunguka kuhusiana na usajili huo, usajili ambao umeweza kufanyika kupitia mwekezaji. Hapa nazungumzia Mo Dewji, ikiwa tu ni chaguo la Didier Gomes da Rosa kuweza kuwashawishi waweze kumsajili kiungo huyu. Unaambiwa kwamba amesajiliwa kwa dau la shilingi milioni 400. Unaona bana, mkataba wake ni wa miaka miwili kuweza kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Na kauli ya CEO yeye amesema kwamba Simba sasa hivi ni ya kimataifa, na huu usajili unaofanyika sasa hivi ni usajili wa kimataifa. Kwa hiyo tutegemee makubwa zaidi kutoka kwa Vumbi, kwa sababu anaamini amekuja kuweza kuisaidia klabu ya Simba ili kuweza kufikia ile ndoto ya kuweza kubeba ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Panazungumzia ambao sasa hivi unakuwakutanisha kati ya Al Ahly na Kaizer Chiefs, na wanasema kwamba ile nafasi ya Kaizer Chiefs ilikuwa ni nafasi yao, lakini kutokana na mapungufu ambayo waliweza kuyaonesha kwenye mchezo wao dhidi ya Kaizer Chiefs, ndio waliweza kutumia Kaizer Chiefs kuweza kufika pale. Kwa hiyo wanaamini kabisa msimu ujao wataweza kufika hatua hiyo. Ndio maana umeweza kuona usajili huu umeweza kufanyika na usajili mwingine ambao unazidi kufanyika ili kuweza kukiboresha kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kauli ya Mo Dewji, yeye ameweza kusema kwamba yeye yuko tayari kuweza kumdondosha mchezaji yeyote ambao watakuwa wanaweza Mhitaji wekundu wa Msimbazi, ili mradi tu kuweza kuipatia furaha mashabiki wa klabu hiyo na pia kuweza kufikia yale malengo ambayo amekuwa akiweza kujiwekea kama klabu ili kuweza kufikia hatua kubwa ya kuweza kuwa moja kati ya vilabu ghali kabisa barani Afrika kama ilivyo Al Ahly na vilabu vingine. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na usajili huu wa shilingi milioni 400 kutoka wekundu wa Msimbazi kwa Bwana Vumbi kuweza kutua klabuni hapo.